الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha alkafirun. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amma ba'd, watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika Surat Al-Imran aya ya 19, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Na anasema katika Surat Baqara aya ya 30, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu wa Islam, aya hizi tulizozitanguliza hapa mbele zinaashiria nafasi ya dini katika jamii ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ad-dina 'inda Allahil Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Kwa maana ya kwamba haitakubaliwa dini yoyote isipokuwa dini ya Uislamu, na dini nyingine yoyote kwa hali itakavyokuwa, kwa jinsi ya wafuasi itakayokuwa nao, haitoweza kupata nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa dini ile si dini ya Uislamu. Enzi alizoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaona kwamba alikuwa mara zote akiwaeleza watu kusema la ilaha illa Allah tuflihu. Mara nyingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuwa akiwaeleza Waislamu watumie kauli hii, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Kwa maana mkisema kauli hii kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, basi lazima mtafaulu, lazima mtafuzu. Kwa maana mwanadamu yoyote ili aweze kufikia katika kufaulu, ili aweze kufikia katika kufuzu, ili aweze kufikia katika maisha bora, yawe ya kidunia yawe ya akhera, basi lazima kauli mbiu yake iwe la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, kwa sababu hii ni kauli ya tauhidi. Tunaposema kauli ya tauhidi, kwa sababu tauhidi ndiyo msingi mkubwa wa Uislamu. Tunapouangalia Uislamu, basi ndani yake msingi mkubwa katika Uislamu ni tauhidi. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwasisitiza sana Waislamu kusema la ilaha illa Allah, kwa sababu kwa kutamka kalima